Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo ũngĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe wiki wandeithũrire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ũtukũ wakinyaga ngakena, tondũ thũ ciakwa irĩ toro. Ndeingagĩra kanitha ngarĩra, nowe wiki wanjiguire. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio.
Asanti. Thank you, barikiwa na Mungu na akutendee mema. Na leo tunajifunza, tunataka tuingie katika mafunzo yetu ama mahubiri yetu ya siku ya leo, kama ilivyo desturi na kawaida yetu, kila siku ya Jumapili huwa tunakutana na wewe hapa katika mitandao na tunagawana na wewe neno la Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, naye ni yeye aliniita na mimi nikakubali mwito na nikakubali kumfanyia kazi, sababu kwake kweli kuna matumaini na kwake ni kuzuri, na ukimwamini hatawahi kuachilia ama akuacha. Na leo tunaingia katika mahubiri yetu ya siku ya leo, na leo tunasema lazima utubu kama wana wa Ninawi, Mungu asikuangamize.
Malaika wote wa upanga, msilale,
Lazima utubu kama wana wa Ninawi, Mungu asikuangamize.
wanakuja kuninasa wakiwa na simu zao na satelaiti zao.
Na tutasoma katika Yona 3:1 mpaka 10.
Malaika wakakuja na upanga Mikaeli akapigana na wao.
Yona 3:1 mpaka 10.
Malaika Mikaeli nopanga na mishale akatoboa macho yao, akawapiga na nyukilia na atomic naki
Nayo inasema hivi: usijali ukisikia sauti ingine, kuna mtu anaomba hapo, lakini wacha aombe. Kila mtu aliitwa kivyake na kila mtu kuna ile njia aliitwa nayo. Sasa tutasoma katika Yona 3.
katoboa macho yao, siwahurumie, katoboa macho yao, ukatoboa macho yao, ukatoboa macho yao, ukatoboa macho yao, ukatoboa macho yao, wakakuwa kipofu, wakakuwa kipofu, athuri wakakuwa kipofu, wakakuwa kipofu, wanakuja kuninasa, wakakuja Mungu wa Israeli, nikawaona na macho,
Yona 3. Huku nakuwa na watu wengi sana wamekuja kumtafuta Mungu, na kila mtu ako kwa njia yake. Mimi nahubiri, kuna mwingine anaomba pale, na sababu kila mtu ameitwa na njia yake, inabidi tuvumiliane hivyo.
Nimetoka kule nilikuwa bado ya sababu ya distraction. Nimehama mara mbili. Hii ni ya tatu nimekuja hapa, lakini hapa sitahama. Pale kwengine hao wamefanya nihame, sio watu wa Mungu, sababu huyu ni mtu anamtafuta Mungu. Huyu hawezi fanya nihame hapa, wacha nikae hapa tu. Nimehama mara mbili na nikakata. Kama ulikuwa unanifuata umeona nimekata life mbili sababu ya distraction. Kwambiaga hii kazi, kama kuna mtu hupigana nayo kwanza na mimi ni shetani, naye hataniweza. Ameniwinda sana, na hata hii injili huwa nahubiri hatakagi nihubiri. Unaona siko kanisani, lakini bado nasumbuliwa. Nimehama mara mbili sababu ukihubiri hivi mtu anakuja kukaa hapa na sio hayuko ndani ya ile mahubiri unahubiri, ni distraction yameleta, na kichaka ni kubwa, lakini huyu ni mimi nimemkuta hapa. Kwa hivyo nikasema sitoki hapa tena, nahubiri injili. Nayo inasema inafaa utubu kama wana wa Israeli, ama lazima utubu kama wana wa Ninawi, sio Waisraeli, samahani. Mungu asikuangamize. Lazima, hiyo ni lazima. Kutubu ni lazima, hiyo haikuagi tafadhali, na Mungu hatubembelezagi tutubu. Mungu huwa anatuwekea ni lazima. Wenye wananitazama, barikiwe na Mungu. Evangelist Jeremia, na kuona hapo, Mungu akubariki na akutendee mema na akuinue. Nasi tutasoma katika Yona 3:1. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akafua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asioje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao na kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mji wa Ninawi, mji wenye Mungu akiwa juu mbinguni alitazama na akaona maovu yake yamekithiri na yamekuwa mingi zaidi, yenye Mungu hawezi vumilia. Na sababu Mungu ni mwenye huruma, naye akaona ni vyema hata waangamiza kama hajawatumia ujumbe, nao ujumbe akautuma kupitia kwa nabii wake Yona, na akamwambia, enda uambie huo mji, sababu huo mji hakukuwa na mtu mwenye Mungu angeongea naye. Mungu ni mtakatifu. Mungu haongeagi na watu tu ovyo ovyo. Mungu huongea na watu wale wamenyenyekea na kujitoa mhanga kwake, bali haongeagi na wote. Naye akaangalia huko mji wa Ninawi, hakuna mtu angepitisha ujumbe wake kwake, sababu wote walikuwa waofu, kutoka mfalme mpaka yule anafanya kazi ya kulinda lango, mpaka yule anachunga kondoo na ng'ombe, wote walikuwa watu waovu. Naye akaona ni vyema awatumie mtu kutoka mbali, yule hayuko katika ule mji. Naye akatuma Yona. Yona mara ya kwanza alikuwa amekataa kwenda, lakini hii mara ya pili ameonekana amekubali kwenda katika ule mji Mungu alimtuma. Naye akawaambia baada ya siku 40 Mungu atauangamiza huu mji. Nao watu wa Ninawi wakawa ni watu wenye kusikia na watu wenye kukubali wakiambiwa wako na dhambi. Shida ile inakuwa na watu wengi katika hii dunia tunayoishi kwa wakati huu ni sababu mtu akiambiwa ako na dhambi hatakagi kuamini.
Nao watu wale wamechaguliwa waambie watu wako na dhambi, nao hawatakagi kuwaambia wasichukiwe. Angekuwa ni mhubiri wa wakati kama huyu Yona, angefikiria nitawaambia hivyo wakose kunipea nauli ya kurudi. Hivyo ndivyo wachungaji walio siku ya leo ambao matumbo zao ndizo wameweka mbele, wanaonaga watahubiria watu injili ya kweli, nao wao watu wakose kuwatolea pesa. Yona ujue alikuwa mgeni katika ule mji, angefikiria hawa watu nitawaambia kitu, niwaambie wako na dhambi, wakasirike, wanichukie, wakose hata kunipea chakula na pesa ya kurudi, sababu wale wahubiri walio siku ya leo, mimi siko hapo, wanaangaliaga tumbo zao. Ndio maana unaonaga mhubiri kama hana gari haonagi kama amebarikiwa. Wao wanakibisana na mambo ama mambo ya dunia badala ya wakibisana na mambo ya ufalme wa mbinguni ama ya kiroho. Wao wanakibisana na mambo ya ulimwengu kama watu wa ulimwengu tu. Naye Yona hakuangalia ile mji uko na mfalme, na ni mji ulikuwa mkubwa, sababu Biblia inasema ni mji wa kutembea siku 3 mfululizo kama huja utembea wote. Huo ni mji mkubwa. Kutembea, usidhani kutembea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utakuwa hata hii Nairobi utakuwa umetembea mahali kwingi. Kusema ukweli, ukisikia mji unatembea siku 3, huo ni mji mkubwa. Naye Yona hakuangalia hivyo, aliona vile Mungu amemtuma na akakubali yeye ataongea tu yaliyo ya Mungu, sio yake kujipendekeza. Naye alipowaambia ukweli, siku ya leo watu wengi hukosa kutubu sababu hawaambiwi ukweli. Nao wengine wakiambiwa ukweli hawataki kukubali, wako na dhambi. Wana wa Ninawi waliambiwa wako na dhambi na wakaambiwa baada ya siku 40 Mungu atauangamiza ule mji. Nao hawakubishana waseme sisi hatuna dhambi, wewe toka hapa, wewe nani amekutuma? Wewe unaanza kuongea mambo inakaa namna gani? Kweli walikubali huu ni Mungu ametutumania. Na ukiona Mungu amekutumania anakutumaniaga sababu naye anakupenda, hataki uangamie. Ukiona mtu amesimama amekuambia ile njia unaenda nayo sio njia mzuri, huyo mtu usimuone huyo ni adui. Huyo ndiye rafiki wako wa karibu mwenye unafaa hata ulete hapa karibu, kama ni kuchija umuchijie. Lakini watu wa siku hizi hawako hivyo, wanachukiaga mtu kama huyo, wanataka yule anataka kuwaambia, yule atawaambia yale mambo wanataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nao watu wa mji wa Ninawi waliposikia hivyo wakasikia kweli Mungu ametutumania na amesema baada ya siku 40. Nao walikuwa wanajua huyu Mungu, sababu sio Mungu hawakuwa wanajua, walikuwa wanajua sema amesema. Naye mfalme aliposikia hivyo akatoka kwenye kiti chake cha ufalme, akatoa mavazi yake ya ufalme, akavaa gunia, naye akatangaza, sababu mfalme akitangaza jambo lazima lisikizwe na watu wote. Akatangaza akasema, hata wanyama wasipewe chakula, hata ng'ombe wacha wapige kelele. Wakipiga kelele hivyo juu ya njaa, hata wasipewe maji, nazi hata mtoto wasipewe chakula ama maji. Naye mtoto akilia sababu ya njaa, na sisi tunaomba. Mnyama naye anapiga kelele sababu ya njaa, na sisi tunaomba, labda Mungu atatuonea huruma. Naye Mungu sababu ni mwenye huruma, na Biblia inasemaga yeye hakimbiagi kukasirika. Mungu mweli kweli, Mungu naye hatakagi kuangamiza watu. Dhambi ndizo huangamiza mtu, sababu Mungu hawezi ishi pamoja na dhambi. Hiyo ndio inakuwa shida. Na ukiishi kwenye dhambi, Mungu anakuondoaga tu, sio wewe anachukia, anakuondoa tu sababu hawezi ishi pamoja na dhambi. Naye angeangamiza ule mji sababu hawezi ishi akiona dhambi zikitendwa katika ule mji. Lakini walipo kubali kutubu na wakageuka wakaacha zile dhambi zao, Mungu sababu naye anatakaka wale watu wazuri na wale wanaishi kulingana na amri zake, Mungu hakuwaangamiza. Na baada ya siku 40 zenye Mungu alikuwa amesema atawaangamiza, kweli hakuangamiza ule mji. Siku ya leo wewe ndiye mwana Ninawi. Wewe hujaokoka na unaendaka kanisa kila Jumapili. Unatakaga uitanishwe na Mungu ama uitanishwe na kanisa. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyo wakati huu. Wanataka kuitanishwa na kanisa, lakini hawatakagi kuitanishwa na huyu Mungu. Ndio unaonaga watu kanisa zinajaaga sana. Lakini kama wewe ni mhubiri, hebu siku moja uambie watu wote simameni, simameni. Usiwaambie nini unawaambia wakati unaanza kuhubiri. Mi nasema tu kama ni mimi, haya, hiyo ni ufunuo wa Mungu. Simameni nyinyi nyote, wasimame. Kanisa hata kama iko na watu 1000, waambie mwenye ameokoka akaa chini. Utaona wenye watakaa chini. Utaona kwa hiyo kanisa unasemaga imejaa. Unajua kanisa kujaa sio kitu, sio kitu ati ile inapendeza Mungu sana. Ni wangapi wataenda mbinguni Yesu akirudi siku ya leo? Nao watu walio wakati huu Hawataki kuwa kama Yona, wanaambia watu ukweli. Waambie lazima uokoke ndio uende mbinguni, lazima utubu ndio uende mbinguni, lazima uachane na dhambi ndio uende mbinguni. Kama vile wana wa Ninawi lazima wangeachana na dhambi ndio wasiangamie. Naye mtu uliye katika hii dunia ya siku ya leo, lazima uache yale mambo mabaya, lazima uache mienendo yako mibaya, lazima ukubali kuitanishwa na Mungu, ndio hautaangamia wakati Mungu ataangamiza dunia kwa mara ya pili. Ile inaitwa kifo cha pili, kupitia moto wa milele wenye umewekewa Setani na malaika zake. Ile kitu tu itafanya usiende kule. Ile kitu ilifanya watu wa Ninawi wasiangamizwe. Ile kitu na wewe itafanya usiende katika moto wa jehanamu ni wokovu tu, sio kwenda kanisa na kutoa pesa mingi hata useme utaijenga ukiwa peke yako. Hiyo itakuwa kazi ya bure. Wakati Mungu atakaporudi, Yesu akirudi, wewe hata kama ulijenga hiyo kanisa yote peke yako, hata angalia hayo. Ataangalia umetubu, ulikubali dhambi zako, uliachana nazo, ulifuata mwenendo mzuri, mwenendo ule nimeweka sababu Mungu ameweka sheria zake, na hizo zinakuwa ndani yetu. Ukitenda dhambi unajuaga hata kama hujaokoka. Hiyo inakuaga automatic. Sababu wakati Mungu aliumba mtu katika pale Mwanzo 1:26 alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura zetu. Kwa hivyo kuna kitu kinakuaga ndani yetu kiko na umungu, uungu. Na hicho kitu ndicho kinafanyaga mtu akitenda mabaya anajuaga. Na ndio unaonaga wale watu wanajifanyaga vichwa gumu, wale wabaya wabaya, wauaji, wale wanaibaga, wale wanafanya ile mambo unasikia ni mabaya, wale wananajizi watoto. Hao watu lazima atumie kitu ndio afuruge akili yake ile ako nayo ya kiungu, akifanya lile jambo asiwe yeye. Sababu ukiwa wewe hiyo udani yako, mtu wako wa kweli huwa unakuhukumu na unakuonyesha hii unataka kufanya sio jambo mzuri. Ndio unaona wengi lazima atumie either pombe, bangi, dawa ili afuruge ile uungu uko ndani yake, ajifanye yeye sio yeye. Naye yule mtu yeyote yule aliyeumbwa na Mungu, mwanadamu yeyote akona hiyo kauungu ndani yake hata kama hajaokoka, yenye inamuonyeshaga hii njia unaenda sio njia mzuri, hii njia unaenda, hii njia ni ya kuangamia. Hata kama mhubiri wako hakuambii, unajuaga hata ukiwa huko kanisani, ukiwa umevaa hii tai kama hii na koti. Unajua kanisani huko ndio watu wanajifanyaga ni wazuri sana. Hata mtu ukimkanyaga hivi na kama angekuwa na huko nje ile neno angekurusia. Saa hiyo anajifanya yeye ni mtakatifu sana, lakini ndani yake anajua hajatubu, hajakubali yeye ni mwenye dhambi kama mwana Ninawi. Lazima kwanza ukubali wewe ni mwenye dhambi, sababu huwezi okoka kama hujakubali wewe ni mwenye dhambi. Utaokoka namna gani? Kwanza ni ukubali wewe ni mwenye dhambi. Wana Ninawi walikubali kweli wao wametenda dhambi, na hapo ndio waliambiana tusivae nguo za kawaida, tuvae magunia. Hapo wamekubali tusikule kitu, tukae njaa. Wamekubali. Sasa ikawa hiyo wamekubali, sasa ni kutubu. Na wewe ndio ukubali kuokoka, ndio ukubali kuitanishwa na Mungu, kwanza lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Na utakubali wewe ni mwenye dhambi namna gani kama yule amepewa kazi, kama Yona wako wa siku ya leo hakuambii wewe ni mwenye dhambi? Anaona atakwambia wewe ni mwenye dhambi ukasirike ukose kumnunulia unga. Anaona atakwambia wewe ni mwenye dhambi ukasirike ukose kumpea pesa. Nayo hiyo ndio wameweka mbele zaidi. Anaona akihubiri injili ya ukweli ya kutubu. Siku hizi hakuna kutubu. Hakuna kuambia watu waokoke. Hakuna watu kuambia mienendo ile wanaenda nayo ni mbaya. Siku hizi ni kuambia utabarikiwa, utanunua gari, utajenga nyumba, ukitoa kiwango fulani. Sijui huyu Mungu sijui anapeagwa hongo ndio abariki watu ama inakuwa namna gani. Huyo sio yule Mungu mimi najua. Huyu Mungu lazima ati umtolee ndio akubariki. Kwani ni Mungu masikini namna gani huyu? Lazima apewe ndio na yeye akupee. Mimi yule Mungu najua tunampeaga kurudisha shukrani sababu tumebarikiwa tayari. Na kama wewe hujabarikiwa, mimi nimebarikiwa. Wewe ni vile hujui baraka ni nini. Watu wanafikiriaga baraka ni magari kubwa na suti ya maelfu 10. Hiyo sio baraka. Baraka ni ya kiroho, spiritually. Mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa sana, mimi ni tajiri kupindukia. Ndio maana nimeitwa na wachawi miaka 2 mfululizo kila siku. Hata leo wananiwinda. Leo hii nakwambia hivi. Na siongeagi mambo si. Mimi sikuagi wazimu. Leo hii hata saa hii nikitoka hapa nimegojewa. Hiyo ni kitu najua. Nimegojewa mpaka Utawala kule nitaenda. Nimegojewa na hiyo ni kitu najua.
Wamepeana kazi mpaka hizo hoteli ziko hapo. Nikienda niitize chai ile nitaitiza, na ukita ni vile mimi ni mtu wa Mungu na siwezi, naweza ambia mtu Mungu atusaidie. Naweza ambia mtu kama huamini, lakini hiyo wacha, hiyo ni ya kisetani sasa, sio ya Mungu. Niambie mtu kama huamini, twende na wewe hoteli hii niitize chai ile nitaitiza, tubadilishane na wewe ukunywe hiyo, uone kama utamaliza siku 3. Ndio watu wajue nasemaga kitu najua. Lakini mimi nikikunywa hakuna. Kama hujaokoka utakufa. Kama umeokoka hakuna kitu utafanya, lakini utajua ilikuwa imewekwa kitu. Lakini na sisi sababu hatujaubwa hivyo. Mimi sasa nasemaga sitaenda hapo ndio mjue najua. Si nilikuwa nakunywa chai hapa, sasa sitakuwa nakuja hapo ndio muulizane mbona hakujagi. Hiyo kitu sasa ndio imewachanganya. Ndio unaona hata pale nahubiri sasa wanatuma mtu akuje akae hapo. Ndio maana nimehama mara tatu. Wanatuma mtu akuje akae hapo juu wanasidagwa nini hii inakuja kufanya huku. Yenye imefanya waniwinde hivi wameshindwa na mimi sababu wanakuaga wamewida mwenendo wangu yote. Kule naendaka kila siku wanajua. Ile hoteli naingia wanajua. Siku hizi sikunywagi chai hata hoteli, na kunywaga kwa nyumba. Na hata kununua sinunuagi duka ovyo ovyo, nanunuaga supermarket na sio kuliga. Kusema ukweli ni mambo najua. Na mimi si wazimu. Sasa hiyo ndio utajiri. Utajiri ya kweli ni hiyo. Utajiri yenye ufalme wa giza utakuwinda ushindwe na wewe. Ningekuwa na magari kubwa na sina Mungu, saa hii singekuwa hapa. Kwa hivyo afadhali hivyo niko na Mungu na sina mali mingi. Sababu wale wako na mali wananiwinda nayo, wako nayo kama, sababu kama mtu atalipa mtu kutoka huku, huku ni zete paka tuko. Mtu analipwa anifuate aingie gari ile nitaingia nifike town nisuke ingine. Pengine nipitie ya Kayole nisukie huko niingie ingine. Kuna mtu amelipwa. Kama wanaweza hivyo, yule ako kwa hoteli ni kumlipa watamlipa. Juu sio mtu wanajua. Na labda kabla ndio wamuambie hiyo mambo mpaka akubali, ujue ni kazi inafanyagwa. Sababu mtu hujui ndio unaitwaje? Umconvince, umwambie kuna mtu tunataka akikuja hapa anakuja kukula hapa, mtu anakaa hivi na hivi. Nilipigwa paka picha na nikaona mwenye alinipiga. Alinichukua picha na mimi nakwambia Mungu ananionyeshaga. Sasa hiyo picha ndio wanatumia nanga. Huyu mtu akikuja hapa si anakujaga. Akikuja hapa akiitisha chakula umwekee hii kitu. Mtu anapewa anaweka. Kuna mahali hata niliitisha chai nikaiacha. Sababu nilisikia hata yule anauza akiambia mwenye kuuza sio hiyo thermos, hiyo ingine iko na hapo. Na wakati huyo aliweka, ni mahali nilikuwa nimekunywa chai siku mbili. Nakwambia siku hizi sikunywagi chai kwa hoteli, labda town katikati. Zile hoteli chai inauzwa 70. Nakwambia ukweli, ndio ujue hii Injili. Yesu alisema dunia itatuchukia. Mimi ni mmoja. Mimi ni mmoja naweza kuambia maneno. Kutoka 2024 Januari mpaka leo hii, na ni kila siku daily. Ujue hata ufalme wa setani wanakuwa na nguvu. Sio nguvu, ni ujinga. Mimi nasemaga ni kufanyishwa kazi yenye haina mshahara. Kazi yenye hata mtu akikaa hivyo unamuona tu unamhurumia. Sababu mbona upee mtu kitu siku ya leo na uone tu unamuona tena kesho umpee tu ile ile? Si utajua hiyo kitu unampeanga haina nguvu. Si unaona huyo ni mtu hata amefungwa mawazo. Sasa ndio nakwambiaga sisi tunahubiri utajiri huo. Huo utajiri huoni na macho. Huo ni utajiri tosha. Utajiri wenye hata ufalme wa giza wanazidwa na wewe. Sasa nakwambia pale nahubiriaga, nikihubiri hapo nahamiaga pengine hapa. Sasa wanaweka mtu ati anakaa mahali kama hapa. Anaweka mwingine. Ndio maana umeona nimehama mara mbili, sababu wanataka kusikia ni nini nasemaga. Na mimi nikasema hamutasikia. Ndio mnaweza sikia, lakini hamutajua ni nini. Siku hiyo ingine walikuwa wameweka mtu analala hapo. Na huku hata unashindwa unaweza lala namna gani na vile kuko na umbu mingi. Hata kulala utalala namna gani? Ati mtu analala pale tu nahubiriaga. Nikifika hapo last Sunday nilikuta mtu amelala hapo na gunia. Sasa saa hii nimeanza live yangu, mtu anatoka na huko tu. Na ni yule tu ametumwa. Sasa saa hii sasa huyu mtu naona anaomba akiwa pale. Hakuna vile naweza enda na mimi nikae pale yako hapo na hatuko na yeye. Hiyo ni distraction.
Ndio maana hata nimemkuta ni vile tu anaomba kwa sauti ya juu, ako mbali na mimi, na mimi nimekuja hapa mbali na yeye. Sababu mtu kama ni injili mko na yeye na mtu, ukitaka kuingia ndani ya injili utaingia. Lakini sio kukuja ati ukae kama hapa. Hiyo inaitwa distraction. Mimi nikasema nyinyi hii kazi mnafanya mtaifanya tu na mimi nitafanya yangu ile Mungu ameniitia. Tuingie katika pale tulikuwa tunahubiri kuhusu Yona na wana wa Ninawi. Wewe ndiye mwana Ninawi siku ya leo, na mimi ndiye Yona nimetumwa kwako. Wewe hujaokoka, unaendaga tu kanisa na umeenda miaka mingi. Hiyo kwenda kanisa kwako, na unajua watu, ukitaka kujua mtu ameokoka, mtu hajaokoka anasemaka, ukisikia mtu amesema mimi ni mtu wa kanisa, na najua kama umezaa sikia wengi. Ukisikia mtu akisema mimi ni mtu wa kanisa, huyo ni mtu hajaokoka, anafikiria kuitanishwa na kanisa utamfanya kuwa mzuri. Mimi sisemagi mimi ni mtu wa kanisa juu hata saa hii sina kanisa. Mimi nasemaga nimeokoka. Ndio maana nikisimama hata nasemaga mimi naitwa Mchungaji David Njoya, hata nikisimama mbele ya kanisa na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi hata ukiniuliza kanisa yangu ni gani, mimi sijui ni gani. Kuna kanisa nimeitanishwa naye. Juu hata kule nimekuwa nikienda, mimi naendaga tu kanisa. Naweza enda yoyote yenye inasema Yesu ni Bwana. Lakini watu wengi wanataka kuitanishwa na kanisa ati ndio wakati watakufa wazikwe na mhubiri akiwa amevaa maguo. Hata ukufe uzikwe na walevi. Ile kitu ya maana ni umekufa ukiwa umekaa namna gani. Na Yesu alizikwa na mhubiri gani? Alikuwa amevaa nguo gani na kala gani? Ndio unaonaga watu wanafuataga mambo ile haina umuhimu wowote. Ati sasa ati mtu akikufa mhubiri aseme hataonekana, hiyo ni kitu inafanyaga watu wakasirike. Na vile amekaa hiyo kanisa miaka mingi, si aseme hataonekana. Hata asionekane. Kwani ni faida gani analeta? Kama umekufa kama hujaokoka, hata ukuje yule anaitwa bishofu akiwa amevaa zile nguo na ile mkwaju, hiyo inakuwa kazi bure. Na mwingine akufe kama ameokoka na hata mhubiri akuwe ako tight sana haonekani, hata wazee wa kanisa wakuwe hawaonekani, azikwe na watu wa kijiji, hata wale wamekuja namna gani akiwa ameokoka. Ukitoka ndani ya mwili huna maana tena. Huwezi tubu ukiwa hauko ndani ya mwili, unatubu ukiwa ndani ya hii mwili. Na ni wakati huu wana wa Ninawi walikuwa watubu kabla ya hiyo siku 40. Nazo siku 40 zetu zinaisha wakati Yesu anarudi, ama ukikufa kabla, ukikufa siku ya leo, hizo ni siku zako 40 zitakuwa zimeisha. Nayo kama itaisha kama hujatubu, utakuwa mmoja wa kuangamizwa na utaangamizwa milele. Wana wa Ninawi wangeangamizwa wakufe tu kifo ya kawaida, wewe utaangamizwa ukufe milele. Wahubiri wale wako siku hizi hawahubiri injili ya kweli. Wanataka wanunue magari na wajenge manyumba kubwa. Na mimi huwa naamini hakuna mhubiri anafaa kuwa amenunua gari na pesa ya sadaka. Sijui kama ni mimi nakuwa na imani tofauti na watu wengine. Sadaka haiwezi kutajirisha, kusema ukweli. Kanisani kuna watu wengi sana wako na mazida tofauti, wenye unafaa kuwa umesaidia na hiyo sadaka mpaka ishe, ibaki yako ya kukula. Ukiona mhubiri anaenda na gari Range Rover, tu nimewaona Prado V8, hata akwambia anapenda Mungu namna gani, hakuna Mungu anapenda. Nataka ukimuona huyo uangalie wale wahubiri wako chini yake, uangalie suti yake ni ya pesa ngapi, na wao uangalie wamevaa ya pesa ngapi. Huyo mtu hata akikudanganya anapenda Mungu, hakuna Mungu anapenda. Huyo ni mwizi, ameitanizwa na Mungu. Sababu huwezi kuwa unakula wewe peke yako na wale wengine mnahubiri nao wanaenda jana, unasema unampenda Mungu. Unanunua kigari V8 na wale mnahubiri nao hakuna hata ako na baiki. Juu pesa yote ikitolewa unaendaga nayo nyumbani kuhesabu. Nani amesema ni yako na ni wapi kumeandikwa? Hiyo naulizaga. Sijawahi pata mtu wa kunijibu. Mimi sihubiri injili yenye watu wanahubiri, mimi nahubiri ile Mungu aliniita na ile najua Biblia inasema. Sihubiri kitu iko kando ya Biblia. Tunasomaga wakati wa wana wa Israeli kulikuwa na makuhani wakuu na kulikuwa na Walawi. Makuhani ndio walikuwa wanafanya kazi katika hekalu ya kutoa dhabihu za aina yote. Nao Walawi walikuwa wanafanya mambo dogo dogo kama kutafuta kuni, kuchota maji. Wote makuhani walikuwa bado Walawi, lakini makuhani walikuwa wametoka katika nyumba ya Haruni ndugu yake Musa. Musa na Haruni walikuwa Walawi, ukoo wa Lawi.
Lakini hiyo ukoo yote ya Lawi walikuwa wamechaguliwa na Mungu wao wakimfanyia kazi. Lakini tofauti ya kuhani, wakuhani wakuu wale walikuwa wanafanya kazi ndani ya hekalu walikuwa wametoka tu ukoo wa Haruni peke yake. Ukoo wa Musa, mtoto wa Musa hangekuwa kuhani mkuu, lakini alikuwa Mlawi, mtoto wa Musa, watoto wa Haruni. Sasa ile mali yote ilikuwa inatolewa, ilikuwa inapelekwa katika hekalu, fungu za kumi. Na sababu ni makuhani wakuu walikuwa wanachukua, Walawi hawakuwa wanaichukua. Walawi bado hawakuwa wamegawiwa mali katika nchi ya Israeli, hata saba hawakuwa nazo. Kwa hivyo walikuwa wanakula ile mali inapelekeagwa makuhani wakuu. Kwa hivyo makuhani wakuu tunaona walikuwa watu waaminifu, wakipewa hiyo mali yote hawakuwa wanasema ni yao yote. Walikuwa wanagawia hata wao watu wengine wenye hawafanyagi kazi ndani ya hekalu, na mali yote ilikuwa inapelekwa ndani ya hekalu. Hivyo ndivyo kulivyo wakati huu. Wale wamechaguliwa makuhani kuu, wale wanasemaga wao ndio wenye kanisa, wanasema ni yake yeye, eh? Uliivugua na ulisaka, uliivugua na pesa ulikuwa umekopa loni, ama ni watu walichanga, watu wa Mungu wakachanga ikajengwa. Mbona ikijengwa sasa imekuwa yako? Kama ni yako ungeenda ukope loni. Kuna mabenki mingi sana zinapeana loni. Enda ukope loni ujenge ikue yako. Kama ni watu wa Mungu walichanga ikajengwa, sio yako. Hata kuachia mtoto yako hiyo ni laana kubwa sana. Na kuna watu wengi watakuwa waende motoni baya sana. Utaweza achia mtoto wako kama amechaguliwa na Mungu. Sasa naonaga wengine wanagurumu watoto wao. Anamfosi hata labda hakuzaliwa akuwe mhubiri. Lakini sababu kanisa ni yake anataka amwachie. Kukiwa na mhubiri mwingine anahubiri injili ya kweli, huyo kwanza atagongwa mpaka atoke huko. Atachokozwa. Atafinyiliwa kwa kona mpaka aamue kuacha. Kumbe yule anajiitaga ni yake, kuna yule anakuwa amemulika mtoto wake akue mhubiri. Sababu ni kwake. Ile kitu ya maana, ukitoka hii mwili utaenda wapi? Mungu atakuambia uliacha kanisa yangu wapi? Nani alikuambia ni yako? Unajua watu wengine itakuwa hata huna nafasi. Badilika saa hii uko na nafasi. Sasa ile mimi hata najiulizaga nini husumbua watu. Ati mtu anasumbuliwa na pesa ya sadaka. Mimi naangalia huku naona hizi nyumba, hii ni nyumba ziko hapa. Mimi nasemaga hizi nyumba ziko Nairobi zote. Ukizihesabu ni ngapi ni percentage gani imejengwa na pesa ya sadaka? Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kutajirisha watu kwa njia mingi sana. Ni yule mtu tu anaonaga mahali moja ndiye anaonaga ati ufukuze ati ufitine mtu fulani ndio uachiwe sadaka. Wale watu wote wametajirika hii dunia wanatajirisagwa na sadaka. Mbona usiamini Mungu anaweza kutajirisha kwa njia nyingine na uwe tu wewe ni mhubiri? Na akupee biashara mingi ziko na pesa mingi kuliko ile inatolewa huko. Hiyo nayo wale wanavaa kupewa. Kama mtu anahubiri huko, mbona yeye ajilipie fare asilipiwe na kanisa na amekuja kuhubiri? Wewe na wewe ununuliwe kigari kikubwa na uweke yako mafuta na kanisa. Kwani wewe ndiye mhubiri? Hao wengine wale wako chini hao sio kuhubiri, huwa wanahubiri. Ni wapi kuliandikwa ile pesa inatoa kanisani ni ya mtu mmoja? Juu hiyo ni kitu nimeona kwa kanisa mingi nimeenda. Hizi zinaitagwa za watu. Ati yule ako pale juu, ile yote inatolewa huko sadaka, tithe, ati ni yake. Imeandikwa wapi kwa Biblia? Nisomewe, labda ni mimi sijawahi ona. Hao ndio wahubiri walio siku ya leo. Hawataki kuwa kama Yona, wahubiri injili ya kweli. Sababu anaona akihubiri ya kweli, ile pesa ndio amewekea kwa kichwa yake, hiyo ndio inafanyaga aende huko. Itakosa. Na ndio maana hata injili ile inahubiriwa siku hizi sio ya kuokoka. Hata unaonaga kuna mhubiri anaweza hubiri mahali usikie akiuliza nani anataka kuokoka? Uzidwe sasa mtu ataokoka nini? Umehubiri nini ya kufanya mtu aokoke? Kuna mtu atasimama juu hakuna kitu umehubiri kinaweza fanya mtu aokoke. Ambia mtu kwanza dhambi zake. Ambia watu ile mambo hawafai kuwa wanafanya na wanaifanyaga, ndio waguzwe ndani. Labda wanatakaga kusikia wakiambiwa ile jambo wanafanyaga ni baya na hajawahi ambiwa kanisa yote anaendaga. Na juu ameumbwa akiwa kama Mungu, atajihukumu yeye mwenyewe na ataona hii mwenendo nitaacha. Sasa wakati huo ukiita watu wakuje waokoke, watakubali na watatubu, hawataagamia. Lakini kama unajua mtu huyu mtu kwanza hata anafanyaga biashara ya ukora, lakini akileta pesa tu kanisani bora anatoaga. Ni vizuri. Unaonaga hao ndio wanachaguaga machairman wa kanisa hizi za watu. Mtu anatoa sana, mtu anaonekana kama ako na pesa hata kama hajaokoka. Ni sawa tu.
Mimi hiyo sihubiri injili ya wakati huu na si wakati mimi sihubiriagi injili kama hii, sihubirigi. Labda ndio watu wengi hawatakagi kukaa karibu na mimi, wananiogopanga mpaka wanapanga sasa asipewe microphone tena. Nimefanywa hivyo kanisa mbili, ndio maana nimeamua sitaenda kanisa ingine tena, inaitwa ya mtu, na sitaenda. Mimi nasemaka kitu nimesema. Hakuna mahali tumeambiwa tukiokoka tuendage kanisa, bali huwa tunakutana ili tumsifu Mungu pamoja. Tukikutana chini ya mti kama hapa ni vizuri kuliko kwenda kanisa ukiwa umejitayarisha mzuri sana, ati naenda kuhubiria watu siku ya leo, niko na neno mzuri sana kama hili nilikuwa nimelitafuta kutoka Wednesday. Alafu ukifika ati unagojea uitwe, kumbe kuna watu wamepagana, hata sio wewe. Ukifika hata yule anaongoza wakati huo anaambiwa usiite mhubiri, ni mimi nitamuita. Na wewe mwingine ameambiwa ni mimi hata uniite. Na huambiwi. Sasa unajitayarisha ati si unaona, unajua vile program inaenda, sasa ni wakati wa mhubiri kuitwa. Ukigojea kuitwa ati unaona mtu mwingine, hao sio watu wanajua Mungu. Hujui Mungu hata kidogo wewe. Kama mbona uende kinyume na ni Mungu unatumikia? Mimi nasema hatuwezi kaa chini na mtu ati tupange vile mtu fulani atatoka kanisa. Hata wale walikuwa wanajaribu kuniroga kanisa ya Limuru. Mimi hakuna vile tungekaa na watu chini ati tupange vile tutawafukuza. Juu huko sio kwangu. Mimi nilikuwa nimeamua huko na ningekaa. Isipokuwa ni vile walinikataza kuhubiri. Na nikaona sasa sitakuwa natumia fare yangu kwenda huko bure na sio ati kulipwa nalipwa. Ningekaa tu huko. Kama nitahubiri baada ya wiki mbili, mimi nahubiri pale nimepewa. Wao wakae huko na mimi nikae huko na Mungu wangu. Wao wakae huko mimi nikijua wanatumikia shetani. Mungu atawabadilisha ama awafukuze kama ni kwake. Kama kanisa mnasemaga ni ya Mungu, mbona mfukuze mtu? Mbona mpangie Mungu mtu vile atafanya badala ya mngojee Mungu amupangie? Kama kanisa ni ya Mungu na mimi ni mbaya sana, nimekuja kutoa unabii wa uongo, nimeita wahubiri wenu wachawi na sio wachawi juu mnawajua sana. Wanalalaga mbinguni, ni watakatifu sana, mnawajua. Mbona mpange vile na mimi nitakatazwa kuhubiri, badala mngojee Mungu anikataze yeye mwenyewe? Kama kanisa ni yake, kama mnasemaga ni ya Mungu, ni ya Mungu kweli, mmempea. Mlijenga mkasema ni ya Mungu. Kwani nyinyi ndio mko na nguvu kuliko huyo Mungu? Kama nimekuja kutoa unabii wa uongo, kama nadanganya, huyo Mungu hana uwezo wa kuniangamiza ama kunitoa huko. Hana. Lazima watu wakae chini kikao, wapange na waambiane, usimwambie. Nami mimi nasemaga apart from Mungu kunionyesha mambo, hata hapa alinipea sana. Mimi nasomaga watu naona nyinyi hata kama mnajifanya tuko pamoja, kuna kitu mmepanga. Sasa nilikuwa nagojea, nikagojea waende wote round. Wa kwanza akahubiri, wa pili, wa tatu, wa nne. Mumezungukana. Sasa ndio nitaondoka. Nilikuwa nawapima hivyo, na hiyo siku ya kwanza, kumbe ni nyinyi mlikuwa na ibada leo na sikujua. Sasa nikajua hukujua na nyinyi mmepanga. Sasa sababu hukujua na sisi tulikuwa na ibada na mimi nilikuwa nafaa nihubiri leo, umeitwa wewe kimakosa. Sasa Saturday ingine ni mimi ningefaa niitwe, juu Saturday hiyo ingine nilirukwa kimakosa. Nikagojea nikaona ni mwingine ameitwa. Sasa mnaona ni mimi ni wajaja sababu kanisa ni yenu. Kaeni na zenu, mimi nami nikae huku kwa Mungu. Huku ni kwa Mungu, huku hakuna mahali mtu ananiuliza. Ndio unaona nimehama mara tatu. Naweza enda mahali popote ama hata kwa nyumba. Anywhere. Sababu nayo dunia ni kubwa hii. Hii dunia usiwahi mtu aone kama unaishi sababu yake, hata kama ni nani. Hata mtu akiwa bilionea usiwahi taka, hata usiwahi kubali ati unaishi juu yake, ati ni kama si kanisa ni yetu tukijenga hata hakuwa huku. Nilikuwa natumika kwingine na nimetumika vile Mungu alikuwa anataka nitumike. Kwa hivyo kwa wakati huu nahubiria wale wako huku na nahubiria wengi, sababu Mungu naye ni yeye hufanya watu wakukubali. Na kuhubiria watu 1,000 Facebook na mimi sijulikani Kenya hii, hiyo ni neema ya Mungu. Jina yangu haijulikani mahali. Kwa hivyo kuhubiria watu 1,000, hiyo ni neema ya Mungu. Naye Mungu ndiye hutuongoza. Na mimi nikasema nitakaa kwa huyu Mungu.
Mwenye amefanya wachawi waniwinde miaka 2 mfululizo. Tukifika Januari itakuwa miaka 3. Lakini sioni kama itafika huko. Hata wao wanaweza angamizwa na Mungu kama hawatatubu, kama wana wa Ninawi. Wako na pesa mingi sana. Juu ni watu wanauzaga hata madawa ya kulevya na iko na pesa. Hao ndio wananiwinda. Na nawajua. Uzuri wangu nawajuaga wote. Nawajua wote. Mpaka wakipita pale niko najuaga huyo unajua mimi nasema kiu gitoi kimwe. Nawajua sana by the way. Nawajua. Sababu naye Mungu hakuna kitu anatufichanga. Tuko sawa kiroho na ni kizuri kukaa ndani ya Mungu. Kwa hivyo kama we hujaokoka, ati we ile kitu unafanyaga ni kusema mimi ni wa kanisa fulani. Ya, ukienda huko ufungwe kwanza, hizo vitambaa zinavugagwa watu kanisani, sijui zinaitwa nini, wa mama. Hiyo kwanza nasemaga ndio inafanyaga watu wengi sana. Itafanya wengi, mimi siwezi vuga mtu kama hiyo. Hiyo ni ubaguzi. Ati kuna wale wanachaguliwa, wale sijui wametimiza nini na nini. Sasa huyo mtu anaonaga yeye amepita wale wengine. Akifungwa hiyo na hajaokoka, na kuna mwingine ameokoka na hajafungwa, si kuna ile kiwango anaangaliaga. Yule amefungwa anaonaga sasa yeye amefika. Hata kama hajaokoka hakuna wakati ataokoka. Si amepita huyu na anasemaga ameokoka. Hiyo inaitagwa ubaguzi. Na tai zingine zinavugagwa sijui za Fathers what ama Men's Association. Kuna yule atapewa juu amefanya harusi ya pete na huyu hakufanya. Na labda huyu aliokoka baadaye. Kama hakuwa amefanya harusi na akaokoka, huyu ameokoka. Na mwingine akafanya harusi na hajawahi okoka, nani ataenda mbinguni? Lakini huyu hajafanya harusi ati hawezi pewa ile tai ama avugwe kitambaa. Sijui wanaangaliaga nini, hata sitakai kujua. Juu naonaga mambo ingine haina umuhimu wowote katika injili ya Bwana.
Inayosimama kwanga maroho ya bahari, maroho ya giza, na minailipua makila roho inayosimama kinyume maroho ya maudi, na minailipua
Hiyo ni mambo ya pagan. Kwa hivyo kama hujaokoka, kubali Yesu siku ya leo, naye atakuokoa. Injili yetu itafika hapo, na tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye uliyetuita.
nalipua maroho ya maudi, naangamiza, nailipua maroho ya maudi, naangamiza maroho zao na nguvu zao, naibomoa mwenye nguvu, nabomoa maroho zao na nguvu zao na usemi yao, nailipua mwenye upendo, nalipua usemi yao, nalipua nguvu zao, naisambaratisha maneno yao, naziangamiza, nailipua neno zao, naibomoa, naifyeka, naziangamiza kila roho inayosimama kinyume neno lako ikatawale, ikapigane na kila roho, neno lako ikapigane.
Niko hapa mbele yako siku ya leo. Ni mimi ulinichagua na nikakubali mwito na nimejipeana kwako, mwili wangu, nafsi yangu, hata akili zangu. Nitumie Mungu wangu kwa njia ile yoyote ile unaona inafaa. Mimi ni mtumishi wako, niongoze na unishike mkono. Wale wanaonisikiza Mungu, kama hawajaokoka walete katika injili yako, kama wameokoka wadumize katika injili. Mungu wangu, nionyeshe njia, sababu siwezi kama siko pamoja na wewe. Nionekanie. Nimewindwa na wachawi kusema ukweli mpaka kanisani.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine, ni wewe tu unaweza.
Hiyo ni ufalme wa giza umeamua, sababu kuna mahali unaona ninaenda na hao ndio, hapo ndipo wanatakaga ati nisifike. Hawajui tuliye naye ni mkuu. Na mimi nasemaga kama ni kurogwa tutarogwa tukiwa na wewe, kama unaweza rogeka, sababu huwezi rogeka. Ndio maana wamezidwa na mimi, hata wakiwa na pesa mingi hivyo, hata wakiwa wamepeana kazi. Hata saa hii najua nitagojewa, nagojewa mahali, na hata nikikuja niliwaona tu, sababu nawe umenipea hekima. Wacha tuende pamoja na wewe, nionekanie na uniongoze. Wewe ndiye Mungu wangu, hakuna mwingine ninayeamini isipokuwa wewe, Bwana Yesu. Onekana na uniongoze, na ni katika jina lako kuu nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa. Mungu akutendee mema, Mungu akuinue na akuongoze. Asante.